Duniani Leo, habari kutoka idhaa ya Kiswahili ya Sauti Amerika. Ofisi ya Umoja wa Mataifa kwa nchini Libya imeeleza kwamba imeweza kuzipatanisha pande zilizokuwa zikipigana kwa wiki nzima katika mji mkuu wa Libya na kusababisha vifo na kuwalazimisha watu kukimbia makazi yao. Mapigano hayo yaliyoanza tangu Agosti 27 yamesababisha vifo vya karibu watu 50, kujeruhi 138 wengine na maelfu kukimbia hadi miji ya jirani kutafuta hifadhi. Makubaliano ya amani yamesimamiwa na mjumbe wa Umoja wa Mataifa nchini Libya, Ghassan Salame, na yanazingatia kukomesha uadui, kuwalinda raia na kuhakikisha usalama wa mali za serikali pamoja na umma. Salame anasema makubaliano hayo hayataweza kutanzua matatizo yote ya usalama katika mji mkuu huo, lakini yana lengo la kuanzisha makubaliano mapana juu ya matatizo jumla ya mji huo. Mkataba huo pia unatoa nafasi ya kufunguliwa tena uwanja wa ndege wa kimataifa wa Tripoli wa Mitiga uliofungwa Agosti 31 kutokana na mapigano ya hivi karibuni. Hata hivyo, haijulikani kama makundi yote katika mapigano ya Tripoli yanazingatia makubaliano ya kukomesha vita, kwani jana jioni kulikuwepo na mapigano kati ya vitongoji vya kusini vya mji huo na kuripotiwa kusita wakati wa usiku.